Tulianza mapambano haya toka karibu 2002 ya kutetea baadhi ya sera na sheria mbalimbali ambazo zilikuwa zikiwakandamiza wanawake na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa udhalilishaji kuongezeka. Kwa hiyo kwa sasa hivi mambo mengi yamefanyika, lakini bado kuna changamoto. Sasa hapo awali changamoto kubwa ilikuwa watu hawataki kuripoti hizi kesi, yale mambo ya muhali, mambo ya kunyanyapaliwa, utajulikana kama umebakwa, lakini pia nitamshtaki mtoto wa fulani, itakuwaje, ataenda jela. Ufikiri na huyu mtoto ambaye ameharibiwa kabisa kabisa. Na tunasema kwenye unyanyasaji si rahisi kuweza kusahau kama hajaumia kweli moja kwa moja na akafariki ama akapoteza kiungo chochote cha uzazi cha nini, basi ile tu kumbukumbu ya maumivu ambayo aliyapata siku ile na maumivu ambayo atakuwa nayo, basi yanakwenda sambamba mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ni kikubwa, na mara nyingi unaweza ukaona kwamba uwe madhubuti kweli na upate msaada wa kutosha kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Bila hivyo ndio unakuta watoto wamechanganyikiwa kiakili, shule basi tena, ama wakenda inakuwa wapo majina tu. Kwa hiyo unakuta ni vitu vingi. Jambo jingine lilikuwa ni taasisi hizi za kisheria kuweza kuchukua hatua kwa muda mrefu. Pia masuala ya ushahidi, utaambua ushahidi haujatosha, manake wanahitajika wakuwepo mashahidi zaidi ya mmoja, au yameona ameona hivi na nini. Kwa hiyo masuala mengi ya ushahidi yalikuwepo, na kwamba ilikuwa ni ngumu kuweza kumfunga mtu, kwa sababu wanasheria wenyewe wanasema bora waweke ndani, waachie huru watu 99, lakini usimfunge mtu mmoja ambaye hana makosa au hajathibitika kwamba yeye ndio alofanya kosa. Kwa hiyo kwa kipengele hicho inakuwa wanasema hatujapata ushahidi wa kutosha, hatujapata ushahidi wa kutosha, hatujapata. Kwa hiyo imekuwa watu hawafungwi kwa kweli jela. Sasa hiyo pia inachangia. Kwa hiyo sasa hivi tumejikita kwa kweli sisi kuweza kuhamasisha zaidi wanajamii waziibue kesi, waziripoti, na wakiziripoti waziripoti kwa pamoja, na kuziripoti wafuatilie kwenye taasisi mbalimbali, kwa sababu pia saa nyingine watu wa taasisi wengine wanakuwa waadilifu, lakini wengine sio waadilifu. Kwa makusudi tu kesi inapotezwa au inaharibiwa. Kwa hiyo hilo tumejikita nalo, lakini pia jambo la msingi ni kuhakikisha hizi sheria zinakaa vizuri, hazikinzani, na pia kufanya kazi na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba pale kwenye mapungufu ya kiutendaji basi yanashughulikiwa. Kwa mfano kama hivi kesi kuchukua muda mrefu haijatolewa maamuzi, sasa kila mtu anachoka pale inakuwa hasa zaidi kama mtoto ndo shahidi, inabidi unamkumbusha kila wakati, unamzidisha yale maumivu. Kwa hivyo vitu tungependa sana viweze kurekebishwa ili tuweze kupata matukio mazuri. Kwa upande wa utetezi tunashukuru sana, hizi nguvu zimeungwa mkono na wadau wengi. Tunashukuru sana hasa rais wa sasa Dr. Hussein Mwinyi. Of course na Dr. Shein alianzisha hata ule mpango wa mkakati wa udhalilishaji, mpango wa kitaifa wa udhalilishaji ambao umeanza 2017 mpaka 21, na kabla yake ulikuwepo mpango mwingine. Tatizo la huu mpango ilikuwa ni ule usimamizi mzuri wa utekelezaji. Lakini sasa Dr. Mwinyi amekuja anaendeleza, lakini yeye unamuona amekuja na tunaweza kusema na mkakati mwingine wa utekelezaji. Amezungumza na wadau, ameweza kujua mapungufu yako wapi na ameonyesha njia ya kuweza kuyatekeleza. Kwa mfano, juzi tu alitangaza rasmi kwamba itakuwepo mahakama ya kushughulikia na kesi za udhalilishaji tu. Sasa hicho kitaondoa mapungufu mengi na kukuwepo utaratibu mzuri wa kushughulikia hizo kesi ziende kwa wakati na mtoto asidhalilishwe kuulizwa ulizwa maswali kila siku, ukusanywe tu shahidi vizuri, kisha huo unapelekwa, kuwepo utaratibu wa kumsaidia yule mtoto kukua tena kubadilika, lakini pia kuwe kuna utizamaji na ufuatiliaji maalum wa wale majaji pamoja na watendaji wote wanaohusika, kwa sababu asipewe mtu fursa ya kusema yeye ndo aamue kisha aachwe. Kinakuja kiburi na inakuja saa nyingine Hazichukuliwi hatua ipasavyo. Kwa hiyo nadhani iwekwe mpango maalum kwamba wananchi waelewe kama hajaridhika na mwenendo wa kesi yake akashtaki wapi na wapi, hatua inaweza zikachukuliwa ndani ya siku ngapi. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi tunaweza tukasema kwamba kuna matumaini mazuri, na sisi wenyewe pia tumejipanga kushughulika na hawa wadau wote kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa hili janga la udhalilishaji, kwa sababu kusema lo haki ni kitu kibaya sana hichi kitu kutokea. Tunavyotaka sisi yasitokee kabisa masuala ya udhalilishaji, yaani mtoto wa kike wa kiume awe huru kuishi kwenye nchi yake, awe na malengo yake bila ya kujali wakati wote ninaweza nikabakwa, wakati wote ninaweza nikashikwa wapi, wakati wote ninaweza nikazomewa. Hapana, hii ni nchi yetu sote, lazima kila mmoja awe na amani kabisa ya kuishi, na hivyo ndio itakavyotusaidia kusonga mbele hata kimaendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa ujumla.